This is Josephine. I'm back again. I'm happy. I'm blessed. Thank you for being my fan. Thank you for following my story. Thank you for being my fan. Thank you. God bless you. I'm back again. The same topic about family. And when I think I talk about family, I always say that I love family so much. And I feel good in a family, and especially a family that you are accepted. Family is so nice, eh? And now today, can we talk about safety and protection? Because we all need a good and safe environment. Now we all heard about what happened some weeks ago. Our own son died mysteriously. Jeff Mwathi. He died. And no one is able to explain how it went, how it started. But the fact is, he is no more. May his soul rest in peace. Otherwise, for how long are we going to bury our sons? For how long are we going to bury our sons in a mysterious ways where we don't know what has been happening? We are left with those trauma of asking why, why, why? And again, hakuna mtu wa kutujibu atupatie ijibu. Maana yeye alikufa na akaenda na ukweli wote. Can we think about safety, our safety, and the safety of our children, especially our youth? Our youth should know one thing. Their safety depend on them. How you take yourself, where you go, the people you meet, what you eat, how you talk, all this, the fellow that you walk with, all this, your safety is there. When we are growing, we were taught that we don't just follow any stranger because he has given you a sweet. But our youth grew up to an extent of believing and trusting everybody they met on the way. Young man, before you trust that person who has promised you that sweet deal, think again. Think. Let me remind you something. When deals are too good, think again. When deals are too good, too nice, think again. Don't just learn. Don't just make your decision alone. Only because umeahidiwa, nitakupatia kazi, nitakulipa vizuri, nitakufanyia hivi, nitakubuyia drink. Mind about your safety first. Where you are going, let somebody know that nimeenda kumeet this person na tunaenda kuongelelea hii. Let there be somebody who has known that you have gone there. And if possible, let even that somebody, his or her number be known by somebody else apart from you. Don't just go blindly like a bird. You don't know where you are going. Because especially if young man you are talented, just remember this and note it better, that when you are talented, your talent is at the greatest danger, at the greatest point of danger. Because when you are rising, your fellow or others who wale hawakutakii mazuri, they are not happy about it. Many of those people who you call your friends, they don't celebrate your talent. And many a times when they will tell you yes, you have tried, but inside their heart, they are not for your talent. They are not for your ideas. They are not for your promotions. They are not celebrating you, yet they are pretending to be. Now, point number 1. Jua ni nani mnakutana na yeye. Nani amejua umekutana na nani? Nani umeambia umekutana na nani? Mahusiano yenu na huyu mtu ni kwa muda gani? Mlijuana kwa muda gani? Ulimjua kupitia nani? Biashara mnayokwenda kufanya na yeye ni biashara gani? Alikujua kupitia njia gani? Kama ni biashara, kama unafanya kazi nzuri sana, inapendeza, na amekuitia akupatie kazi, usifurahia kwamba business imeiva. Hapana. First of all, ask yourself, alinijuaje? Who referred him to me? Contact that person who referred this person to you.
Be sure of your security, because I'm reminding you again and again, security start with you. And let our young men know this very well, that is, security start with you. Number two, wakati mumeenda kukutana, mumekutana wapi? Mumekutana mahali gani? If it is about business, if it is about business and like the one the guy was doing, haingekuwa ni lazima wakutane kwa nyumba, because vile tunasikia ilianza hapa, kazi ikaonekana ni smart, come and show you where I want you to put me these fittings, and then the guy just followed. But walienda na nani? Wakati unaitiwa kazi, wakati another stranger somewhere, or that you call a friend of which you have not known him or her for a long time, go with a somebody, look for a company, and then mkiwa wawili, and let that person mumeenda na yeye, wacha akuwe ni wa pili, but outside there, there is somebody else who knows where you are. And again, let even her contact be known. Jua mumekutana wapi, mahali hiyo mumekutana, is it safe for you? Again, safety start with you. Number three, mmekutana, mtakula nini? Mtakunywa nini? Mtaongea magapi? Let's talk about eating and drinking. There's somebody who has called you because of business, and now you have gone there because you are going to negotiate the business that he or she wants you to do for him or her. Now you are there. There is food, there is drinks. Must you take? Must you eat what is brought there on the table? Must you drink only because huyo mtu anajulikana and because huyo mtu ni famous and because huyo mtu ulimwona na fulani fulani ama ulimwona kwa TV? Must you eat? Enda kama umekula. Toka na huko kwa njia ukule mandondo, enda kama umekula. It is not a must you eat or drink his or her stuffs, because you are going there for business, not for food. You are going there for business, not for drinks. And again, even if you have to eat, you'll eat responsibly. Don't just eat like a glutton person, because one thing, glutton will never ever get the kingdom of heaven. Because now when you drink too much, and now where you are, uko kwa wageni, hujulikani, wewe ni mgeni, ulikuwa unaenda biashara, obvious, utaanza kubehave funny, utaanza kujitangaza hata mambo mengi. Na nimekwambia pale mwanzo, si kila mtu anakupenda, si kila mtu anashangilia talent yako, si kila mtu anashangilia kazi yako, na umeanza kujitangaza only because you have gone out of yourself and now you have started explaining your wealth, your talent, where you started, what you do, what you get, what you gain, your family, ABCD, because umeropokwa. Even if you take, why don't you maliza biashara kwanza, utoke nje, take what you take, then go home? Lazima ukule. Again, safety start with you. Unaenda biashara na unaenda kukula, unapeleka njaa yako yote. Hata alikuwa akupatie kazi, anakupatia chakula na kinywaji, unakuwa mwenda wazimu, unapangiwa njama, unafanyiwa mambo yako yote na mambo inaenda vibaya. Sasa lazima ungekula. Young men, avoid that gluttonous ya ati lazima ukule kila kitu umepata, kila kitu umepewa. Sometime it is wise kusema staki, I'm okay. Na utoke na hapo nje and you eat your mutura very safe and you get to your home very safe. But now tunaongozwa na tumbo, watoto wetu, ya kwamba tulikula, kulikuwa na party, tulibajuka, tulikunywa mzinga, eh? Only because umepelekwa na tamaa, umesahau ni biashara. Kama umeenda, tumeanzia na kujua umekutana na nani, nani amejua umekutana na nani, tumekutana wapi, tumekula nini, tumekunywa nini, because safety start with me. Your safety iko kwa mikono yako. Tunapoendelea hivyo, tunaongea nini? Aliniambia anataka nimshutie video, aliniambia anataka nimbebee mizigo because niko na bodaboda, aliniambia niende nikamtengenezee fence, aliniambia nikamlimie shamba. All this ndio amekuitia. Mnafaa kuwa mkiongea nini? Mnafaa kuongea about ile kitu alikuitia, not anything beyond that. But now tunaenda zaidi.
Maongeo inasikia kuna mabishano, kuna nini, kuna kupimana nguvu, kuna kupimana experience, and now it end up on hatujui kuliendaje ndio tufike hapa, iliendaje? Imagine it is so disturbing. Ilifikaje ikafika hapa? Mlio maongeo ilikuwa gani? Maongeo ilikuwa gani? Tuliongea nini? I'm reminding you, safety start with you, not your mother, not your father, not your neighbor, you. Mahali mumekutana, ask yourself, whatever I'm talking, am I safe? Whatever I'm eating, am I safe? The person who is next to me, am I safe? Even the means of transport that we have used, am I safe? Yani safety starts with you. There is another thing that you forgot to look at about time, duration. Tunaenda kukutana tuongelee biashara. Tuko na deal. Ita take how long? How can a deal take the whole night? And another day how? Kama ilikuwa deal, hata kama ni ya kwenda sana, 2 hours are enough. Muongee, mumalizane, uende uandike, umpatie quotation, muelewane, mupange siku ni lini ya kazi. But now the whole night. Young men, mnajihurumia. Why are you taking yourself to all this risk? Why are you risking with your life? When deals are too good, think twice. Think twice. Think big. Because deal haifai kutake masaa. I think 2 hours are enough to complete that deal. Na mkuwe sasa muna plan ya kumaliza ile deal. Tutaifanya lini? Tutaianza lini? Malipo ni gani? Again, safety start with you. Young men, ulafi inatuangamiza, inatupeleka pabaya. We want everything. We want to be associated with those big people. And you don't know them. You don't have their history. But you want to be associated with them. Parent, I'm to you now. Wakati mtoto anakuambia naenda kukutana na huyu, wakati naenda hapa na hapa na pale, get to know huyo mtu unamjua. Kama humjui, ambia mtoto nipatie namba ya huyo mtu. Nawe mtoto usifuatwe ati uone ya kwamba umefuatwa sana. Wewe ni mkubwa, you are over 18, umefuatwa sana. Let me tell you, safety starts with you. Before we take care of you, safety starts with you. Let your guardian knows where you are, where you are going, you are meeting who, it's about what, the business ahead. Let it be known. Don't be secretive but you just want to be alone. Hutaki ujulikane, ni deal, unaenda usurprise nani? Nowadays it's not about surprising. Nowadays it is about going open. Because there are so many, the world is too rotten. Wakati unasimama hivyo uko na talent yako, adui amekukondolea macho hivi, akuangamize, akumalize. Because wanauliza kwa nini si mimi? And because of that jealousy, they just want to end you. Maybe akuharibie, maybe akumalize, maybe afanye aseme kazi yako si poa. Let somebody whom you trust ajue niko hapa, niko na front, naongelea hii na ile ingine. Na muda isikuwe kubwa, kwa sababu wakati muda itakuwa kubwa ndio mazoea itakuja. Mazoea ikikuja, hakutakuwa sasa na mambo ya biashara, mambo ingine itakuja. Mambo ingine itakuja na itawadhuru. Mind your safety, young men, don't just go. Before hata hiyo deal ive, before ukubali hata kufanya, don't be too desperate. Yeah, usikuwe mtu ati amefika mwisho kameiva na umekapangia na hujashika. No, don't be too desperate. Give yourself time. And this is where we say that in everything you do, put God first. Let God guide you. Let God direct you. Sometimes even you wait for 3 days for God to give you breakthrough. Because all of us, we have that inner person who tell us, this is the right way, this is not the right way. There is that ka spirit kana kuongeleshanga, kana kuambia, no, don't do it. It's over. No, Jeff is no more. Ni wangapi watakufa? Ni wangapi watakufa na njia hii? Nani anajua ukweli wa Jeff? Nani atampigania na hayuko? Kidonda itaponywa na nani? Msichana wake anaongea anasema, hey, Jeff wake alikuwa sawa na hakuwa na shida. Look at the trauma now. The family hawajui kumeendaje. Mamu aliongea na sani wake na akamwambia nimeenda na ninarudi, only kumzika. Look at the trauma now. Mambo yangezuiliwa, mambo yangezuilika. Can it be a lesson to other young men? Can it be a lesson that it's not everybody you call a friend a friend? It's not everybody you meet you call a friend. You should be able to differentiate a clown and a friend, a genuine friend, and that's somebody who planned evil against you secretly. Oi, tafadhali tujiepushe na hizi diru za haraka haraka. Tuombe haki itendeke kwa Jeff, although tunajua he will never come again. He is no more. So painful to our mother, so painful to the society. But who did it? Why? Why? Who did it and why? Otherwise, God bless you so much. I'm Josephine. Let us mind our safety. God bless.